Vuta ni kuvute inaonekana kutokota ndani ya muungano wa manesi nchini KNUN kutokana na uongozi wa katibu mkuu Seth Panyako anayedaiwa kukosa kuafikia matakwa ya muungano huo. Jambo hilo sasa likichangia baadhi ya wanamuungano huo kujinasua. Tumpate Hemed Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
Panyako tawe.
Hatutaki muungano tena. Hii ni sauti ya pamoja ya wauguzi ambao wameamua kuupa talaka muungano wa kitaifa wa wauguzi wa Kenya na kujiunga na muungano wa wafanyakazi wa serikali wa Kenya, chama ambacho wanasema hawapaswi kamwe kuondoka hapo awali.
From today we are saying bye bye to
I think members of press, you've heard, nurses in this country have heard, the whole world has heard that we are quitting KNUN to UKCS.
Jina wanaloimba ni la katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako, ambaye wauguzi abadan hawajaridhishwa na uongozi wake.
It is a very painful decision for us because that was our union. We were the one who formed it, not Panyako.
Hii si mara ya kwanza kwa wauguzi kutishia kuhama kwa wingi kutoka kwa chama hicho. Mnamo Aprili mwaka huu, wauguzi hao walimshutumu Panyako kwa kuendeleza maslahi yake badala ya yale ya muungano. Wakati huo huo, wauguzi wa muungano huo katika kaunti ya Makueni wametoa notisi ya mgomo wa siku 7 ikiwa itakuwa ni kwa mara ya pili mwaka huu endapo serikali itakosa kuwajibikia madai yao.
But they are not being paid. Actually, they used to be underpaid. Yet we agreed to work. Yet they are not paid. Our governor promised us that this money is going to be paid. They are paying merchants, they are paying suppliers, they are paying everybody else, but the nurses are not being paid their locums.
Maafisa hao walisema majaribio ya wauguzi hao kutaka kusuluhishwa na utawala huo yaligonga mwamba. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
Bye bye Panyako.